BMG pamoja daima.
Mradi huu tunaozungumza, gharama yake kama tungalikwenda na mkandarasi ingalikuwa bilioni 3.2. Leo hii tutaujenga mradi huu kwa shilingi bilioni 2. Bilioni 3.2 mpaka bilioni 2. Na tayari hivi ninavyozungumza nimeshapeleka milioni 500 kwenye mamlaka ya maji ya Mwanza. Tumeamua miradi yote tutayasimamia na tutahakikisha kwamba inafanya kazi. Na miradi yote hii ambayo ina changamoto, kuna miradi 88 nchi hii, iko Mwanza, iko kila pahala. Miradi hii imejengwa tokea mwaka 2010 mpaka 2015 na yote haitoi maji. Miradi 88 nchi nzima. Sasa tumeamua miradi yote hiyo tutaifanya wenyewe, tutawanyang'anya makandarasi na tutaisimamia wenyewe kupitia mamlaka zetu. Hatukuanzia hapa, tumeanzia kule Mbeya, wilaya ya Rungwe. Kuna mradi mkubwa wa masoko. Mradi huo toka mwaka 2010. Leo hii ninavyozungumza wananchi wanapata maji. Tumefanya mradi ule kwa miezi miwili tu. Tumefanya mradi ule kwa miezi miwili, kilomita takriban 25 za kuweka bomba. Tumefanya asubuhi na mchana. Leo hii ninavyozungumza, Watanzania wa Rungwe na vijiji vya kule vyote vinapata maji kwa asilimia kubwa. Kama tumeweza wilaya ya Rungwe, kwa nini tusiweze wilaya hii hapa? Baada ya kulijua hilo, nikasema hapa twende na utaratibu mwingine, tuachane na makandarasi, tusimame wenyewe, tujenge maji, wananchi wapate maji safi na salama. Shilima oye!
BMG.
Tumeamua sisi kila pesa tunayopata twende tukatatue tatizo la maji. Ninaamini katibu mkuu ananisikia, wakurugenzi wananisikia. Ile milioni 250 walioweka pale, wacha tuipeleke Mtwara ikatatue matatizo ya maji, sio kufanya sherehe. Watanzania hawataki sherehe, RUWASA haitaki sherehe, tunataka kuleta maji kwa wananchi. CCM oye!
BMG.
Tufanyeni kazi, tushirikiane na serikali yetu, tushirikiane na wainjinia makubwa, tushirikiane na wahandisi au wainjinia wadogo, tufanye kazi ya maji mara moja. CCM oye! Ndugu zangu, nawashukuru sana. Tutakutana tena baada ya miezi miwili kuzindua mradi wetu wa maji. CCM oye! Shilima oye!
BMG.
Miradi iliyokuwa inatekelezwa ya maji ipo mitano. Mradi ambao ulikuwa unasuasua ni huu hapa Shilima. Kwa hiyo tatizo sio la serikali. Niliwaambia tatizo sio pesa. Tatizo ni mkandarasi aliyekuwepo, alikuwa anaenda kwa kusuasua. Kwa hiyo alikuwa anaharibu jina la serikali na jina la chama kinachotawala cha CCM, kwa sababu anaona kama tupo naye. Lakini Mheshimiwa Waziri, mimi nakushukuru sana. Ulitoa maelekezo tukamsimamisha mkandarasi baada ya kuona anachelewesha spidi ambayo mnataka kwenda nayo kama wizara, kama nchi.
BMG.
Utekelezaji wa mradi huu utahusisha kazi zote zilizobaki na zile ambazo mkandarasi hakuzikamilisha kulingana na usanifu mpya uliofanywa na MWAUWASA na halmashauri. Mheshimiwa Waziri, tunashukuru serikali ya awamu ya tano chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na chama tawala kwa kazi kubwa ya kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama kote nchini.
BMG.
Maji tunasumbuka mno, hamna maji huku, tunanunua kwenye maji malambo. Naona 200 tu mmoja.
Na madumu nanunua shilingi ngapi?
Tuna hali ngumu, tunateseka mno,
Kuchota unachota mbali sana.
bali mno kwa kununua kwa watu malambo. Sisi tunasema watumishi wetu hamu wagumu kuleta maji.
Hela tumechanga miaka zamani zamani kabisa.
Huu mradi ulianza zamani sana. Kwanza kuchangia tulishachangia zamani 10,000 10,000, watu wakachangia kweli, lakini huu mradi haukuwa na uendelevu. Mwishowe miaka ikaendelea, mwishowe kaza ukaanza ule ujenzi huu wa hili tenki na kuchimba, wakaanza kuchimba mamitaro. Wakati wa kuchimba mamitaro tena ikawa ni kunyamaza tu, watu tunahangaika sana, maji ni yakawa ya kuendea Shinyanga, mkoa wa Shinyanga. Maji tukawa tunapatia Ukamba, Busombo, Ilambo ya Busalu. Tunahangaika, wanawake wanaanguka mno mwenye makorogoshentu. Lauda size ndio naona kwamba lauda huu mradi haya maji inawezekana tukanywa kweli ninavyoona size. Na naomba sana serikali ya Magufuli isaidie watu.
BMG.
Kama ambavyo mmesikia, Mheshimiwa Waziri wa Maji ameagiza kwamba tutekeleze mradi ambao umesuasua kwa miaka mingi, ambapo kimsingi mradi ulianza mwaka 2013 lakini bado haujakamilika. Naahidi kwamba kuanzia leo hii ndani ya siku 60 mradi huu wa Shilima watakuwa wamepata huduma ya maji safi mpaka ifikapo tarehe 3 mwezi wa 9 ambapo ndo siku ya 60 ya utekelezaji wa mradi huu.